Naam, assalamu alaikum once again tena, ahlan wa sahlan Wanatanga wote na Tanzania kwa ujumla. Nimekaribishe tena baada ya mwaka mmoja kuachana hapa katika sikukuu za Eid al-Fitr. Hatimaye Mwenyezi Mungu ametukubalia na ametujalia afya njema na tumekutana tena katika sikukuu hii hapa ya Eid al-Fitr. Lakini hii waga haiendi hivi hivi. Chini ya mwamvuli wa Five Brothers Entertainment, kampuni kubwa, kampuni mama kabisa ya entertainment jijini Tanga, inakuwaga na special kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kuwasherehesha, kuwaburudisha na kuwaleta watoto na wazazi pamoja kufurahi siku hii ya Eid, badala ya kwenda sehemu mbalimbali kwenda kufanya maasi, kwenda kufanya vitu ambavyo vitahatarisha afya yao na mambo mengine. Basi Five Brothers wanakuletea Eid Fete Fete kama unavyoona nyuma kwangu hapo. Babu yangu MC Dafa tayari ameshaanza kupandisha jukwani watoto, wanapata zawadi, madaftari, kalamu, uniform, vingine vingi, pipi, biskuti, na wengine wameondoka mpaka na baskeli msimu wa jana. Sasa leo tuko hapa tutaweza kukujuza kila kinachoendelea hapa, watoto wanasikiaje, wapokeaje Idi hii ya mwaka 2025. Kwa wengine tena kwambia Idi Mubaraka kwa wewe ambaye sasa hivi unanitazama kupitia Five Brothers Media. Naam, Eid al-Fitr once again tena tumekutana tena hapa na meneja wa Five Brothers Media. Leo yeye ndo ambaye ndio anakava kila kitu. Meneja ya kwanza, asalamu alaikum na Eid Mubaraka.
Wa alaikum salamu na alfaidhina walwalidina.
Tunamshukuru Mungu ametukubalia tena tumekutana hapa. Je, mwaka huu nini chengine kipi ambacho watoto watakuja kukifurahi chini ya mwamvuli wa Five Brothers Entertainment katika Eid Fete Fete Special?
Allahumma amin. Allahumma amin.
Kila mwaka wanakutana hapa, lakini mwaka huu ili mzazi ashawishike aweze kuja hapa, nini ambacho kipya mwaka huu tumekileta?
Kwanza burudani kwa wingi.
Naam.
Kuna burudani ya, yani kuna burudani ya kufa mtu.
Ndio.
Usiguse. Kwa hiyo yani leo wazazi wote wawaachie watu waje, watoto waje wafurahi. Kwanza hapa kuna security.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto wako unapomleta hapa, yani anakuja kabisa kwenye sehemu ambayo ni salama.
Salama.
Yani wewe usio na wasiwasi.
Tunaona swala zima la watoto wengine wanakuwa wanazurura huko wanafanya nini. Wanamwambiaje yule mzazi ambaye haamini kuhusiana na swala la kuja hapa labda watoto watafundishwa maadili yamezingatiwa?
Tumezingatia kwa sababu polisi, taarifa ya polisi tunao ndani, kuna security, ISAM security pia wapo, tuna mgambo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba usalama unakuwepo. Yani wewe mlete mwanao, nenda akafanye shughuli zako alafu mpitie mtoto.
Kuhusu zawadi, mwaka jana tulitolewa baskeli, mwaka huu nini ambacho kitatolewa?
Ni zawadi ni surprise. Huwezi kuitangaza zawadi. Ila siku ya mwisho tutawaambia kwamba ni zawadi gani ambayo tutaitoa safari hii.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako meneja, na natarajia watoto wataenjoy siku ya leo.
Wataenjoy na wataendelea kuenjoy na wameanza kuenjoy.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Ni meneja huyo kutoka Five Brothers Entertainment, anaitwa Bwana Othman Marambo. Yeye ametuelezea kuhusiana na kile ambacho leo kinajiri hapo ndani. Babu yangu MC Dafa ameshaanza kunguruma, zawadi kadha kadha zimeanza kutoka, daftari, kalamu, uniform. Je, mwaka huu ni baskeli, uniform au ni mabegi ya shule ama nini? Endelea kuwa nasi kupitia Five Brothers Media, takujuza kila kinachoendelea. Msemaji vipi bwana?
Alhamdulillah, min alfaidhina
Eid Mubaraka. Mwaka mwingine tunamshukuru Mungu ametukutanisha tena.
kabisa.
Tuambie mwaka huu Eid al-Fitr, kama msemaji wa Five Brothers unatuambia nini? Tunajua Five Brothers ni kitovu cha burudani.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mfungo salama, lakini pia kama kawaida yetu, kila tunapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tunahakikisha tunawakusanya vijana sehemu moja kuweza kupata burudani, lakini pia kuweza kuenjoy sikukuu.
Naam.
Na kama ulivyoona, nadhani umetoka nje ukaona kuna ulinzi wa kutosha, kuna askari ili kuhakikisha vijana wapo kwenye usalama. Mwaka huu Five Brothers tumejipanga vizuri, zawadi za kutosha, na naamini kila familia iliyomleta kijana wake hapa ataenjoy na watarudi nyumbani kwenye hali ya usalama.
Nataka nikapiga picha, lakini kuna mdada pia amekaa hapa, nitazungumza naye. Dada, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Zena au Mama Chichi.
Umetokea mtaa gani dadangu leo?
Makorora Alton.
Huyu hapo mwanao anaitwa nani?
Ndiyo mwanangu. Amar.
Amar.
Ndiyo.
Mama yake na Amar. Mama yake na Amar, nini kilichokuvutia leo ukamleta Amar leo uje uburudike naye hapa?
Napenda miziki kama hivi kupiga picha unatulia, hali ya hewa nzuri.
Unazungumzaje swala zima la burudani na pia
Burudani nzuri sana. Nawaambia waje.
unaambia aje?
Ndiyo.
Huyo ni mama yake na Amari amezungumza kwa upande wake kuhusiana na kile ambacho amemleta mwanaye hapo. Unavyomuona bado ni mdogo, lakini amemleta kuja kuburudika. Na ameburudika, amekaa, amepiga picha na kula zake ice cream, ana enjoy. Kumbuka ni kwamba hii ni special Eid Fete Fete chini ya mwavuli wa Five Brothers Entertainment. Kila mwaka Eid zote, iwe Eid Haji, Eid Fitri, waga tunakutana hapa hapa. Kiingilio ni shilingi 1000 tu. Kama uko nyumbani, sogea sogea usogee.